Twende. Mambo ni aje mzee baba? Kama kawa. Ah, shehe, mbona umevua jezi mapema ndugu yangu?
Kausha, kausha.
Eh? Vipi?
Kausha fresh.
Kidogo tu tuzungumzie matokeo, ndio matokeo, ndio mpira. Ndio mpira ndugu yangu.
Fresh.
Nini hasa kimekusibu huko uwanjani?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Naona umeamua kuvua mpaka jezi.
Hamna.
Eh?
Hamna, fresh mwanangu.
Fresh.
Fresh kidogo.
Mpira dakika 90.
Tumekubali.
Una kipi cha kuzungumza?
Ah, sina cha kuzungumza.
Ila umekubali. Twende njoo. Shehe vipi? Fresh. Naam, bwana kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ali Mahmud.
Bwana Ali Mahmud, naona leo mapema zaidi unatoka uwanjani. Nini kimekusukuma kutoka uwanjani mapema?
Natoka mapema kwa sababu nimekosa furaha. Na yote kilichokosesha furaha kujiamini sana. Wachezaji wetu wamejiamini sana, ndio hicho kilichotufungisha.
Nini hasa ambacho kimesababisha leo hii timu ya Simba kukosa matokeo kama lizimu yake ya kawaida ya siku zote kupata matokeo mbele ya Yanga? Misimu miwili wamekuwa wameweza kupata matokeo mbele ya Dar es Salaam Young Africa.
Walijiamini sana Simba. Walijiamini sana, hicho ndio kilichotufungisha sisi, kujiamini.
Ubora wa mpinzani wako, mtani wako Yanga ulikuwa katika sehemu gani zaidi ambako Robertinho alishindwa kungamua na mkapoteza mechi ya leo?
Robertinho siwezi kumwingilia sana kocha kwa sababu mimi mwenyewe mpira kitu cha wazi na kinaonekana pale uwanjani. Robertinho sabu sometimes zinamchelewesha kupata matokeo.
Sawa, nikushukuru sana.
Haya, asante.
Bwana, mambo ni aje?
Ah, blaza kama kawaida.
Naona unatoka uwanjani ukiwa unabubujikwa na machozi. Shida ni nini hasa?
Ni kweli da. Huu sio mpira huu.
Sio mpira kivipi? Mmeonewa?
Ah, yani da. Sio Simba ambao naijua mimi, yani kiasi kwamba ni leo tunafungwa magoli mengi kiasi hiki.
Mmefungwa magoli mangapi mpaka sasa hivi?
Matano.
Eh?
Matano.
Kwamba Yanga baada ya miaka mingi sana kupita leo hii imelipiza kisasi cha mabao matano ambayo alifungwa katika uwanja wa Uhuru. Leo hii katika uwanja wa Lupaso wamelipiza kisasi hicho.
Da, ni kweli. Da. Sasa niache kwanza, niache.
Matatizo yalikuwa wapi ndugu yangu?
Yaani mwalimu mwenyewe kwanza sababu yenyewe anazofanya, yani anafanya sababu kwa kukurupuka, anashindwa kuangalia mtu mmoja mmoja. Da. Una blaza yani
leo kwa kauli tu fupi kwamba leo mmeloa.
Leo tumeloa. Ah, blaza inatosha.
Leo mmeloa.
Blaza tukubali tumeloa. Ila Goli tano hizi mwalimu akaangalia vizuri.
Mmeloa. Sawa sawa. Njoo tuzungumze. Naam, mbona yuko majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdurrahmani Maulidi.
Umevaa t-shirt nyeupe, ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Simba Sports.
Shabiki wa Simba.
Yeah.
Leo hii mashabiki wa Simba mapema sana asubuhi mnatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka hivi sasa tuoni jezi ya Yanga. Nini kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kinachoendelea huko, mashabiki wa Simba ametoka nadhani baada ya goli la 4. Lakini nipo nje hapa nadhani chuma cha 5 kimeingia. Yaani yale matokeo ambayo Yanga muda wote wana struggle, sio nani zile tano zirudi, nadhani leo furaha. Yaani sherehe, yani kwamba rekodi imeandikwa. Ile ya kipigo cha goli 5-5 nadhani leo kipigo rekodi imeandikwa.
Unaweza kukiri kwa miaka hii Yanga safari hii ya Mwalimu Miguel Gamondi ni bora zaidi kuliko Simba Robertinho?
Ya, naamini kwamba issue ni upambanaji kwenye uwanja. Unaweza kumsajili hata Messi lakini pasipo kupambana uwanjani hawezi kuonyesha, hawezi kuwa Messi. Kilichotokea leo, Yanga na spirit ya upambanaji wamepata matokeo.
Mchezaji gani hasa ameiua Simba leo hii katikati ya uwanja kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans?
Ni mistake, one mistake, one goal. Unapofanya mistake mwenzio anakuwa. Nadhani timu nzima. Wanapofanya kwa mfano timu inapofungwa huwezi kumlaumu mchezaji mmoja mmoja, ni timu nzima ilivyo. Hata kwa ushindi mnapopata huwezi kusema mchezaji fulani ataweka ushindi, lakini ni timu nzima. Kwa leo kwa ufupi, timu ya Simba hata kama matokeo ya 5 haya, ni sisi baina sisi mashabiki na timu yenyewe imeangusha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Pole sana kipigo.
Shukrani.
Umri wangu nilionao bado ni mdogo. Naumia sana. Kuna watu wamekuja na familia zao, wamekuja kuangalia pia na watoto wao. Kizazi kinachokuja kinaiangalia Simba. Simba jamani, Kanuti leo kazingua katikati pale. Kwa nini asimwanzishe mzee? Jamani, cha msingi kocha tunaomba.
Yaani kocha tu mind tu. Viongozi wa Simba sisi ndio tunaumia. Sisi ndio tunaumia kuliko wachezaji, kuliko viongozi.
Sawa sawa, pamoja sana. Naam ndugu yangu. Tujuze kidogo.
Ah, sitaki niache.
Kidogo, shida ilikopo wapi?
Sitaki niache, hebu niache.
Eh?
Niacheni, sitaki niache.
Tathmini.
Kidogo ya mchezo. Naam, ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoka uwanjani amegoma kuzungumza. Nipo na shabiki mwingine wa Simba. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Selemani Osmani.
Tumezoeana waandishi na mashabiki wa vilabu vya Simba na Yanga, baada ya mchezo tunaonyesha ushirikiano kuzungumza, lakini leo baadhi imekuwa ni ugumu sana. Nini shida?
Bahati mbaya imetokea. Kamati ya ufundi imekuwa kubwa zaidi kwa wenzetu.
Hapo nataka kufahamu kwenye kamati ya ufundi unazungumza lugha ngumu kidogo. Kamati ya ufundi ni kitu cha namna gani?
Kuna kamati ya ufundi ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Inamaanisha hata ile mechi iliyopita, mechi ya Kibu Denis ilikuwa mvua kama hivi, mkaweza kupata matokeo ya mabao 2-0.
Blaza.
Ilikuwa kamati ya ufundi imewazidi.
Imetokea bahati mbaya blaza, leo nao acha fly.
Mgeni rasmi unamzungumziaje leo hii?
Imekuwa bahati mbaya.
Mgeni rasmi leo hii unamzungumziaje? Mgeni rasmi unamzungumziaje?
Hebu blaza niache.
Mgeni rasmi shehe.
Blaza, hebu niache.
Sawa sawa sawa. Je,